Moja kwa moja kutokea uwanja wa CCM Jamhuri hapa mkoani Dodoma. Mechi nyingine ambayo ilikuwa ipigwe hii leo kati ya Tabora United. Hivyo tumeushuhudia mchezo mmoja tu, mechi ambayo ilikuwa inawahusisha JKT Tanzania dhidi ya maafande wa jeshi la magereza. Kikosi cha Dodoma Jiji kama ambavyo imekuwa ada, Alain Ngereka Katembwa kwenye milingoti mitatu, Wilbol Maseke Changarawe anarejea kwenye kikosi baada ya kukosekana katika michezo kadhaa ambayo imepita. Nikitazama kwenye kumbukumbu ambazo zinaonekana, Dodoma Jiji dhidi ya KMC kwa maana ya Kino Boys, basi historia inatubeba kwa kusema KMC wao wanaonekana kuwa na matokeo mabovu zaidi mbele ya Dodoma Jiji ambao wanaonekana kuwa na matokeo mazuri zaidi wanapokutana na watoza ushuru manispaa ya Kinondoni. Lakini leo huu ni mchezo mwingine tena, wanakaa vyema kweli kweli. Salum Athumani Salum, mchezo wa mpira ule, mwamuzi anasema ni penalty, amefunika maguu ya 12 ya mtu mzima. Wachezaji wote wanamzonga mwamuzi wa kati. Tuone kwenye engo hii namna ambavyo Disan Galiwango aliweka mpira. Naam, ni dhahiri alikuwa ndani ya eneo la penalty area. Ni Wilbol Maseke Changarawe, Idi Bahati Kipagwile anaukwamisha mpira kwenye kamba, piga penalty moja ya viwango kweli kweli. Idi Bahati Kipagwile na anaukwamisha mpira ule kwenye kamba, ni kama anawaamsha hivi kwenye usingizi mzito kweli kweli ambao walikuwa wamelala Kino Boys, akiwaambia usigombane na usingizi, ila unapaswa kugombana na godoro ambalo linakufanya ulale usingizi wa pono.
Dakika ya 6 ya mchezo, Dodoma Jiji wanapata bao la kuongoza. Mfungaji jezi namba 21 Idi Bahati Kipagwile.
Mpira ule moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba, hakuwa na la kufanya Wilbol Maseke Changarawe na Idi Bahati Kipagwile. Meko ndani kule sasa tena Kenny Ali Mwambungu jaza mpira mzuri ndani, wanajipanga tena, jaribio la mbali, mpira na ukamata maridadi mno. Alain Ngereka Katembwa alisimama imara sana, akacheza na alama za nyakati na anarudisha umiliki wa mpira ule, na ni madhambi yamefanywa. Aliyefanya madhambi ni nyota wa zamani wa KVZ ya pale Zanzibar, Akram Omari Mhina.
Akram Muhina Omari anaonyeshwa kadi ya njano.
Disan Galiwango tena ananyunyiza mpira mrefu mbele kule juu, Wilbol Maseke Changarawe ametokea, ni heka heka hapa sasa, bado anapambana tena, mwamuzi anasema uchezwe mpira, hakuna madhambi yaliyofanyika. Freddy Silvanos Tangalo, nyota wa zamani wa Namungo. Waziri Rashid Shantembo, wakati mwafaka, maana wakati ni ukuta. Dakika 45 za kipindi cha kwanza juu ya utawi hapa katika dimba la CCM Jamhuri Dodoma, Dodoma Jiji dhidi ya KMC.
Mipira ya mapumziko, Dodoma Jiji wanaongoza goli moja lililofungwa na Idi Bahati Kipagwile.
Hujambo na karibu tena, tumalizie dakika 45 za kipindi cha pili. Mwamuzi wa kati anapuliza kipenga kuashiria tunazianza dakika 45 za kipindi cha pili moja kwa moja katika dimba la CCM Jamhuri hapa Dodoma. Mpira umekuwa ukibutuliwa butubutu, kadi ya njano inatoka.
Zidani Sereri anaonyeshwa kadi ya njano.
Ramadhani Mtoro Ongala yupo jukwaa kuu kabisa. Redemptus Musa yuko nyuma ya mpira wa adhabu ule, anajaza mpira mzuri ndani kule, mpira namna gani ule, nakwenda kucheza juu. Alain Ngereka Katembwa kanasa yeye kwenye nyavu badala ya kunasa mpira.
Tangazo itakapofika saa 2 na dakika 35 tunatarajia kusimama kwa mchezo kwa sababu ya kupisha ndege ambayo inatarajiwa kutua hivi sasa.
Hey, Redemptus alimtazama mlinda mlango,
Taa zimezimwa kupisha ndege kutua katika uwanja.
mpira ulisimama na utachezwa.
Wachezaji wote wakiendelea kufanya warm up. Rahim Shomari jaza mpira wa Majalo ndani, anakaa vyema sana. Josh Onyango Acheng anafoka baada ya kwenda kucheza mpira ule na kuondosha kwenye eneo lake la hatari. Tuone mpira huu utakwenda kuzaa nini tena hivi sasa. Mpira wa kona, Darweshi Saliboko anakwenda kutenga mpira wa kona, anaianza kona fupi ile, anapewa tena Darweshi Saliboko, jaza ndani kule, chezwa na utosi, mpira umekwenda kukaa kwenye neti moja kwa moja. Ali Shaban Valentin ana level scoreboard, ameingia punde tu kuchukua nafasi ya Rashid Muhammad Chambo. Ali Shaban Valentin anapiga utosi wa maana kweli kweli, mpira ule unamshinda Alain Gereke Katembwa na anaandikisha bao la kusawazisha. Alikwenda juu akaganda hivi akiwa naye sambamba Joash Onyango Acheng anagonga kichwa, mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba.
Dakika ya 73 KMC wanapata bao. Jezi nambari 14.
Na wanaondosha, lakini haujaondoka sawa sawa. Mwana Kibuta, mpira wake unakwenda nje, ni kona. Mwana Kibuta David na yuko kona ndani kule, anakataa, wekwa ndani, mpira umezama kwenye kamba. La haula! Ni kama hadithi za pauko pakawa, tamthilia ama mchezo wa kuigiza. Wakati mwingine unaweza ukadhani ni zile simulizi za kina Juma na Uledi. Alichokifanya ni kuusukumiza tu mpira kwenye kamba.
Dodoma Jiji wanapata bao
Alikuwa ni Paul Peter Kasunda, anausukumiza mpira ule moja kwa moja unakwenda kucheza kwenye net.
lililofungwa na Jezi nambari 51
Aliwafunga katika mchezo wa mwisho waliokutana,
Peter.
ilikuwa ni mchezo ambao walikutana tarehe 26 ya mwezi wa 4 mwaka huu. Nitakwambia siku nyingine za usoni, lakini wale manahodha kwenye majahazi wanafahamu. Dakika 90 zimekamilika. Uwanja wa CCM Jamhuri hapa Idodomia
Mchezo kati ya Dodoma Jiji Football Club KMC umemalizika.
ama Idodomela, Dodoma Jiji wakitakata na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kino Boys.
Wakipata ushindi wa goli 2-1.
Wameendeleza rekodi yao kila ambapo wanakutana na KMC, basi huwa wanaonekana wakiwa wanarovyo rovu rovu na kuteboreshwa tebwere. Wametota kipigo cha mabao 2 dhidi ya bao moja ambalo wao walilipata. Jopo la waamuzi lilikuwa linatoka uwanjani.